Ambayo pia itajenga image yao kama watu wanajali watu.
Kutokana na ukosefu wa ajira na kuepukana na mienendo ya kihalifu, baadhi ya vijana na akina mama katika eneo bunge la Butula kwenye kaunti ya Busia wameanzisha kundi la kufanya kazi za mikono, hasa kulimia watu kwa kandarasi ili kupata kipato. Kundi hilo lenye wanachama 70 lililoanzishwa mwaka 2023 limejizolea umaarufu katika eneo bunge hilo na pia maeneo bunge jirani ya Nambale, Matayos na hata Ugenya katika kaunti jirani ya Siaya, na sasa liko mbioni kusajiliwa rasmi kuwa chama cha ushirika. Kundi hilo linasema kwamba lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanapigia debe ukulima wa mimea asili ambayo inazidi kudidimia miongoni mwa wakulima.
Tulikaa tukaona tutengeneze kupunguza uhalifu. Kuna watu walikuwa wanajishughulisha na mambo ingine ambayo haifai, inaleta madhara kubwa. Tulikaa tukaona kiuchumi, na sasa hivi venye Kenya hatuna kazi, kuliko kukaa.
Si vizuri, jiajiri mwenyewe. Ndio maana tulikaa tukawaza hili jambo, kutengeneza kikundi hiki ili vijana tukue busy, tusikae tu tukajihusisha kwa mambo mabaya.
Tu makaa, alafu uchomaji wa makaa pia si mzuri kwa sababu unaathiri mazingira, kukatakata miti. Alafu hiyo kazi sasa tuliona tutengeneze chama to eradicate that job kwa sababu mazingira, to maintain mazingira. Kwa kikundi huwa tunakuwa tuko 60, wenye tuko 60 na wenye tunachukuanga tu contracts. Sasa wenye hii contract inaisha tunachukua ingine.
Tunataka tuvisajili katika CBOs, katika cooperatives, ndipo pia tuweze kuuliza serikali iweze kuwapatia grants ama soft loan.
Na kiongozi wa wengi